Sisi wala alitushtui, na hata sisi tulikuwa tufungue hiyo kesi, lakini tukaona imeshafunguliwa, tukaona hamna shida, tusikilize kwanza msimamo wa mahakama ni nini. Iko hivi, sheria hii ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi iliyopitishwa mwezi wa pili kama sio wa tatu mwaka huu, kwenye sehemu ya pili inapoelezea muundo, majukumu ya tume hiyo, kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza C inaeleza kwamba moja ya majukumu yake itakuwa ni kusimamia uchaguzi wa vitongoji, vijiji na mitaa. Sasa sheria imepitishwa mwezi wa pili kama sio mwezi wa tatu. Mwezi wa 8 waziri wa TAMISEMI Mchengerwa anakuja anatangaza kanuni za uchaguzi. Kwa lugha nyepesi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa uendelee kusimamiwa kwa kanuni zinazotungwa na TAMISEMI na waziri wa TAMISEMI, kinyume na sheria walioipitisha wenyewe bungeni juzi. Na sisi mara zote tumesema uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na TAMISEMI ni makosa ya kidemokrasia, kwa sababu TAMISEMI anayetunga kanuni ni waziri, na ili uwe waziri kwa nchi hii lazima uwe mbunge, na kwa nchi hii huwezi kuwa mbunge kama sio mwanachama wa chama cha siasa. Leo tunapozungumza, waziri wa TAMISEMI ni Mheshimiwa Mchengerwa, ni mbunge wa CCM kutoka Rufiji. Lakini tumekwenda mbali sana. Achilia mbali kwamba ni mbunge wa CCM, si ndio maana yake? Lakini kwa mazingira ya sasa hivi kuna vitu vingine ambavyo vinaongezeka. Mlisikia kuna siku anasifiwa na rais kwamba ana kifua kipana, ni mzuri, sio?
Ndio.
Ni mkwe wake, ni mkwe wa rais.
Okay.
Sasa rais wa nchi ni mwenyekiti wa CCM, mkwe wake waziri wa TAMISEMI. Huyo waziri wa TAMISEMI ndio anayetunga kanuni za kwenda kushindanisha uchaguzi kati ya vyama vingi kikiwemo na chama chake, ambacho chama chake mwenyekiti wake ni mama yake mkwe. Utarajie eti kuna mazingira ya haki kupitia hizo kanuni? Hapana. Kwa hiyo madai haya ambayo tumeyadai, tumesema kwamba sio sahihi kwa mujibu wa sheria walioitunga wenyewe. Lakini hata kabla ya kutunga sheria walioitunga wenyewe, sisi imekuwa ni msimamo wetu siku zote, kila kinachoitwa uchaguzi kwenye nchi usimamiwe na tume ya uchaguzi. Huu uchaguzi wa serikali za mitaa kwa nini usisimamiwe na tume? Na ndio maana sasa hivi mnaona tu wananchi wanachanganyikiwa hata kwenye hii zoezi la uandikishaji. Sasa hivi kuna zoezi linaloendelea la uandikishaji wa wananchi kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Mwananchi anajiandikisha, anapata kitambulisho cha kupigia kura. Na kile kitambulisho cha kupigia kura hakimuwezeshi kuwa mpiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa nini? Sasa kama uchaguzi mkuu unasimamiwa na tume ya uchaguzi, maana yake wananchi wote wangejiandikisha tu kwenye huo mfumo, kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, na baada ya kujiandikisha kwenye daftari, maana yake mwananchi angekuwa na kile kitambulisho. Kile kitambulisho, kwa sababu uchaguzi ungesimamiwa na tume, kingemwezesha kupiga kura. Kusingekuwa kuna mahitaji mengine ya watu wetu waende wakajipange kwenye kijiji chao, waandikwe majina, hayo majina ndio yatumike kwa ajili ya kuchagua kiongozi wa eneo lile. Wakati kungekuwa na kituo cha kujiandikisha cha eneo lile ambacho kinaonyesha huyu ni mtu ni mkazi wa eneo hili na kingemwezesha kuchagua kiongozi wake wa eneo lile. Sasa hayo ni matatizo ambayo tunaona kwamba bado na shida kubwa ipo kwenye katiba. Kama tungepata katiba mpya ingetusaidia kuondoa huo mtanziko. Tungepata muundo mwingine wa tume ya taifa ya uchaguzi. Tusingekuwa na hii tume ambayo eti wanabadilisha tu jina, pamoja na kwamba jina lenyewe tayari lina mgogoro na katiba, kwa sababu kwenye katiba hakuna kitu kinachoitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ila kwenye katiba kuna jina linaloitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa mgogoro tu wa kikatiba. Sasa kama wenzetu hawawezi kuona hata hayo madogo madogo, unaweza ukaona nia yao kwamba hakuna wakati ambao wameshakuwa na nia njema kwa ajili ya kuhakikisha demokrasia inatendeka na haki inatendeka kwenye masuala ya kiuchaguzi. Na CCM hakuna kitu wanakiogopa kama uchaguzi. Kwa vyovyote vile watahangaika, watafanya vyovyote vile kuhakikisha kwamba hakuna mazingira wezeshi rafiki kwa wananchi yatakayowezesha haki kutendeka kwenye uchaguzi, kwa sababu wanajua hawakubaliki na wananchi. Na kwa sababu hawakubaliki na wananchi, wakiruhusu mchakato ulio huru na wa haki, wananchi wakachague na kura ya mwananchi iheshimike, wanajua hawana cha kwao. Na hiyo ndio sababu kubwa
Okay, sawa. Baadhi ya kauli hizi ambazo zimekuwa zikiendelea kutolewa na baadhi ya viongozi, nyinyi kama Chadema mnaona wapi uchaguzi wa mwaka 2024 2025, lakini pia mmejipanga vipi?
kwa kauli za viongozi Serikali kwa kauli za viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Mlisikia kuna yule mwenyekiti wa vijana wa UCCM Kagera alizungumza hadharani kuhusu nia yao ya kuteka na utekelezaji wao, na akawa anawaelekeza polisi kwamba wasiwatafute watu wakipotea. Mmesikia kauli ya Waziri Mchengerwa akiwa jimboni kwake Rufiji, anasema vyama vingine au watu wengine wanataka kuchukua dola, hilo halitawezekana. Mmesikia kauli aliyekuwa waziri, watatumia haramu ili mradi washinde. Mmesikia kiongozi mwingine wa umoja wa wanawake wa CCM anasema swala la ushindi wa CCM hakuna cha Mungu amependa. Na mlisikia hata wakati fulani viongozi wengine mbalimbali wanazungumza kauli za ajabu ajabu. Uchaguzi wa serikali za mitaa unaweza kulipeleka taifa mahali ambapo hakuna mtu angetamani tufike. Uchaguzi mkuu wa mwakani, kwa kauli hizi, kwa mienendo hiyo, kwa matendo yao hayo, wanaweza kulifikisha taifa mahali ambapo hakuna mtu angetamani kufika. Kwa ni wito wetu au ni wito wangu kwa serikali kuona kwamba yes, tuko kwenye mazingira haya ya sasa, tuna nafasi ya kuhakikisha dhamira zetu ni njema za kuhakikisha demokrasia inatendeka, haki inatamalaki, wa kushinda ashinde, wa kushindwa ashindwe kwa haki. Mazingira au tuseme kwamba sisi tutaruhusu dhuluma itamalaki? Hapana. Kwamba tutaruhusu uonevu utamalaki? Hapana. Kikombe cha uvumilivu wa Watanzania kudhulumiwa wasikijaze haraka. Wana nafasi ya kuhakikisha hatulipeleki taifa mahali ambapo hakuna mtu angetamani tufike. Hata mimi sitamani tufike mahali ambapo taifa tupoteze ile sifa yetu ambayo tumekuwa tukijinasibu nayo kwamba ni kisiwa cha amani. Sitamani tuondoke huko. Sasa ni wito kwa serikali, ni wito wetu kwa sisi kama chama, tumekuwa na anayedai haki kutendeka sio mtu anayevuruga amani, ila anayeshinikiza haki isitendeke na anayetekeleza haki kuto kutendeka ndio anayeharibu amani ya nchi. Sasa ni wito wetu kwamba vyombo vyote vinavyohusika na ulinzi na usalama na serikali yote kwa ujumla waone kwamba kikombe cha uvumilivu wa Watanzania kwenye dhuluma, kwenye uonevu wasikijaze mapema. Ni muhimu ifike hatua tuhakikishe haki inatendeka, demokrasia inatamalaki, wa kushinda ashinde, wa kushindwa ashinde.
Watu wanasema mlililia tume huru ya uchaguzi, imekuja sasa, lakini bado mmegeuka kwa wale wasaidizi wa tume huru ya uchaguzi. Wanajiuliza Chadema tuwaelewe vipi?
Kimsingi kama utakuwa unafahamu vizuri, bado hatujapata tume huru ya uchaguzi. Kilichopatikana sasa hivi ni jina la tume ambalo linaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Jina sio mahitaji ya Watanzania na halijawahi kuwa ni mahitaji ya Watanzania. Kinachohitajika kwa Watanzania ni tume yenyewe kuwa huru, hata kama jina lisingetamka huru, ila tume yenyewe ikawa huru.
Yaani unapozungumzia huru, labda uhuru wa namna gani ambao mnahitaji?
Jina peke yake. Kwanza muundo wa tume. Kabla ya hii tume iliyopatikana sasa hivi ambayo inaitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kabla ya kupatikana, mwenyekiti wa tume alikuwa anateuliwa na rais, rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM. Baada ya hii tume kupatikana, anateuliwa na nani?
Si,
Anateuliwa na rais, mwenyekiti wa CCM.
lakini nyinyi mlikuwa mnatakaje labda?
Tunaposema muundo wa tume kwa maana ya wale muundo wa tume, upatikanaji wa wafanyakazi wa hiyo tume, lakini utendaji kazi wa hiyo tume. Kwa mataifa ya wenzetu ambayo yame advance kwenye demokrasia na mataifa yote ya kidemokrasia, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi hapaswi kuteuliwa. Unapaswa upitishwe mchakato maalum ambao utatuletea mtu ambaye hana hata kuwa na hofu katika kutekeleza majukumu yake. Mchakato huo watu waombe, watu wafanyiwe interview, upite mchakato kama ni bungeni, watu waende wakapimwe na ifanyike interview ambayo itamtoa mtu ambaye ataonekana kweli huyu anastahili. Na hata akipata hiyo nafasi, akienda kutekeleza majukumu yake, asiwe na hofu, kwa sababu lakini pia mtu yule anavyofanya zile kazi yake analipwa na nani? Kwa leo mwenyekiti wa tume anateuliwa na mwenyekiti wa CCM.
Maana ya rais wa nchi, si ndio maana yake? Lakini vile vile analipwa, lakini vile vile usalama wa ajira yake haupo muda wowote kwa sheria zile zilizokuwepo kabla hilo jina na hata hili baada ya hili jina, muda wowote rais anaweza kumtengua. Sasa kama muda wowote anaweza kumtengua, muda wowote anaweza kumteua mwingine yoyote, tafsiri yake hakuna usalama wa ajira.
Kwani katiba inasemaje?
Imemruhusu hiyo, na ndio maana imekuwa ni madai yetu ya muda mrefu kwamba ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi, hatuwezi kupata tume huru ya uchaguzi kama hatujabadilisha katiba, kwa sababu katiba ndiyo inayosema kutakuwa na tume huru ya taifa, kutakuwa kuna tume ya taifa ya uchaguzi, na hiyo katiba ndiyo inayosema huyo mwenyekiti wa tume atateuliwa na rais. Kwa hata sheria zote ambazo zinatungwa lazima ziakisi matakwa ya katiba, na ndio maana hata sasa bado mwenyekiti atateuliwa na rais, makamu mwenyekiti atateuliwa na rais, mkurugenzi atateuliwa na rais, na hata wale wajumbe wengine wa tume wote ni wateule wa rais. Sasa hakuna tofauti ya kilichokuwepo kabla ya hilo jina na kilichopo sasa baada ya hilo jina. Kwa kilichopatikana sasa hivi ni jina, ni sawa na umechukua mbwa ukampaka sasa rangi madoa madoa eti aonekane ni
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.